Mungu sadaka ya makofi yako matatu. Haleluya, kwa kukupa uhai siku ya leo. Ni nafasi ya upendeleo, kwa sababu kuna watu walikuwa na mipango yao mizuri, lakini kwa bahati mbaya hiyo mipango haiwezi kutekelezeka kwa sababu hawapo. Lakini neema Mungu imenitosha mimi na wewe, ya kwetu imetekelezeka, maana tuko hemani mwa Bwana. Haleluya! Ndio maana imekuwa lazima tumpigie Bwana makofi tukimwambia ni asante. Sorry, tukimwambia ni asante. Nimefanyaje? Tukimwambia ni asante. Tukimwambia ni asante kwa sababu sisi ametupa neema. Basi tunaendelea na somo letu la jana, tofauti iliyoko kati ya kanisa, mwana wa Mungu, tofauti iliyoko kati ya kanisa, mwana wa Mungu na mwili wa Kristo na bibi harusi. Tutaendelea mahali tuliachia jana. Itatoa summary kidogo kwa wale ambaye hawakuwepo ili waweze ku catch up, wajue tulitoka wapi na tunaelekea wapi. Tuliangalia kwamba kanisa ni kusanyiko na tukasema kanisa ni mtu ambaye ni mtu wa rohoni. Huyo ndio kanisa, yule mtu ambaye Kristo Yesu alikuja kumrejesha, akamrejesha ili aweze kuwa na mawasiliano, mahusiano, ushirika pamoja na Mungu. Kwa hiyo mtu wa rohoni ndio kanisa aliyebebwa na mwili. Na tukaona kwamba kanisa kama kusanyiko kuna makundi yako pale ndani, na makundi hayo ndio tulikuwa tukiyatazama. Tulikuwa kwenye kundi la kwanza ambalo ndio tulitazama, na nitasummarize na hapo kwenye Matendo ile sura ya 7 ili kufunga ukurasa wa jana wa kundi la kwanza ili tuweze kuingia kwenye kundi la pili. Neema Mungu itoshe tu. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba tuliangalia kitabu cha Matendo sura ile ya 7 na tukasoma kuanzia mstari wa 30 mpaka wa 34. Tukaona kwamba Musa alikuwa yuko jangwani huko, amini, akawa na shughuli zake, lakini Mungu akamtokea, na alipomtokea kwa njia ya kijiti kikiwa kinawaka moto, akatazama kile kijiti akashangaa, akastaajabu yale maono, na alipokaribia kile kijiti ndipo aliposikia sauti ya Bwana. Tukawa tumezungumza tukisema kwamba kundi la kwanza ni la wale watu wanaokuja kanisani wakiwa na sababu zao, ambao sababu zao zinawafanya kwamba hawataki kuingia kwenye sababu ya Mungu, kwamba Mungu aliacha enzi na mamlaka akaja akaturejesha mikononi mwake akiwa na sababu na kusudi. Lakini watu hawa wana sababu zao, kwa hiyo hawako tayari kuingia kwenye lile kusudi la Mungu la urejesho ama la upatanishi, na hawako tayari kufanya yale ambayo Mungu anataka wafanye. Kwa hiyo ni kundi ambalo tulisema wanabaki ndani ya kanisa wakiwa wanashangaa. Mtakuwa kanisani mtaabudu kila siku, lakini kila itwapo leo kwao bado wanashangaa kwamba wamesimama, wanaona moto, wanaona kile ambacho kinafanyika moto, kwa maana uwepo wa Mungu wanauona kanisani, nguvu ya Mungu wanaiona kanisani, na kila kitu ambacho kina udhihirisho kwamba Mungu yupo wanakiona, lakini hawako tayari kusogelea. Kwa hiyo wao wamekeep a distance, wamekaa mbali kidogo, wakiwa ni kama watazamaji. Kwa hiyo hilo ndio kundi la kwanza, wakiwa wanastaajabu, wakiangalia nini kinatokea. Na ndio maana kukitokea tatizo kidogo kwa kundi hii, yani ndani ya kanisa, watu wa kundi la aina hii ndio wale hukimbiaga na kwenda kusambaza, kwa sababu walikuwa wamekaa kama mtego, wamekaa wanaangalia hivi, na kesho na kesho kuta wao ndio wanakuwa hodari wa kuweza kuyabeba. Yani tutaona hapo nitakapokuwa namalizia hilo. Kwa hiyo tukaona kwamba Musa alisogea akaisikia sauti ya Mungu, na aliposikia sauti ya Mungu kule kushangaa kukaondoka.
Kwa hiyo ikabidi atengeneze umakini ndani yake wa kusikiliza. Na alipoambiwa kwamba vua viatu vyako hapo, maana mahali umesimama sasa ni mahali patakatifu, alitii. Kwa hiyo kumbe ninapokuwa nimechukua hatua mimi nikaondoka katika hili kundi la kwanza, mimi kama kanisa, ina maana kwamba nitaisikia sauti ya Mungu akisema. Kuna watu wanafunga hata siku 40 wanatafuta wamsikie Mungu akisema. Ninakwambia hivi, sogelea kile kijiti. Sogea karibu na uwepo wa Mungu. Na jana tukasema kaa karibu na mtumishi wa Mungu. Fahamu anafanya nini, fahamu nguvu ya Mungu inayotembea ndani yake, fahamu ule uwezo ambaye Mungu ameuweka ndani yake, na utamsikia Mungu na utamuona Mungu. Kwa hiyo kuna watu wamejitenganisha na madhabahu ambayo wako ndani, wako lakini kuna distance, kuna bonde kati ya wao na madhabahu, lakini wanataka wamsikie Mungu akisema. Sasa Mungu mahali amekupanda ndiko mahali atakaposemea kupitia madhabahu hiyo na kupitia mtumishi wake. Kwa sababu Mungu anatembea katika kanuni, na kanuni yake moja ni madhabahu tatu zinazotenda kazi. Madhabahu ya mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, mahali ambapo ndio huachilia uweza wake, nguvu zake na chochote anataka kuachilia. Na madhabahu ya pili ni madhabahu ya moyo wangu mimi, ambao utayari wa moyo wangu ndio utakaoweza kuwa connected na madhabahu ya mbinguni, ili Mungu atakapoachilia iweze kunifikia. Madhabahu ya tatu ni madhabahu hii niliyoikanyaga ambayo ni ya kwenye ardhi. Ndio maana kila mahali lazima madhabahu ijengwe, kwamba kupitia madhabahu hiyo ndio Mungu akisema kupitia mjoli wake, kama nilivyosimama hapa, basi na wewe umeconnect moyo wako kwenye madhabahu hii, kwenye moyo wa Mungu, Bwana ataonekana kwako. Haleluya. Lakini ukijitenganisha na madhabahu hiyo, utafunga siku 40, utamsikia shetani akisema. Na watu wengi wamemsikia shetani akisema na wakasema ni Mungu amesema. Wakaondolewa kwenye mstari wakapelekwa mbali, na kesho yake wakasikia habari zao zingine. Lakini kumbe ni kwa sababu ya hilo, na hilo ndilo linaloitwa uasi. Kabla mtu hajaondoa mwili wake, nafsi yake mahali kwenye madhabahu, moyo wake kwanza unakuwa umeshaondoka. Na mtu huyu mbele za Mungu huwa anahesabiwa kwamba yeye ni muasi, hata kama bado yuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo limebeba waasi walio ndani ya kanisa, ndani ya kusanyiko. Wako katikati ya kusanyiko kama kanisa, lakini ni waasi. Kwa hiyo ni kundi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hilo tunaona kwamba Musa aliposogea alisikia ile sauti, na kuisikia ile sauti, matokeo yake Mungu alisikia ujumbe. Ujumbe ambao aliusikia ni kwamba habari za Misri. Habari za Misri kule alikokuwa analelewa. Yeye alikaa kwenye jumba la mfalme, hakujua kwamba kulikuwa na matatizo pale, kwa sababu alikuwa anakula raha. Lakini sasa ndio Mungu akamfungulia upande wa pili wa shilingi ili aweze kuona ni nini kinaendelea kule Misri. Kwa hiyo Musa akaupata ule ujumbe na hofu ikawa ndani yake ya kwamba nawezaje kwenda kule. Alibishana na Mungu sana, tukisoma Biblia tutaona, lakini kwa sababu ninasema rais, sitaki tena inichukue muda hapo. Mwisho akakubali baada ya kupewa msaidizi Haruni, ndio akakubali akaenda. Lakini kundi hilo sasa, kwa sura hiyo na mtazamo huo, hawa watu wanaokuja kwa sababu zao, kunakuwa na mbinde. Mbinde ni ile ushindani ndani ya kanisa kati yao wao na chochote kinachotakiwa kufanyika ndani ya kanisa. Hawa ni wale watu ambao siku zote wako against. Hata kama kitu ni chema vipi, wao lazima wakikosoe, lazima wakitoe makosa. Ni watu wasiokubaliana na chochote kinachoendelea mahali pale. Ni watu wanaojua, ni watu wanaoelewa zaidi ya mchungaji, ni watu wanaoelewa zaidi ya Mungu ambaye alisema na mtumishi wake. Na kwa jinsi hiyo, watu hawa wanakuwa hawako tayari kubadilika, kwamba wameona kijiti, wamekataa kusogea, hawamsikii Mungu. Na sasa Mungu anasema ujumbe juu yao, ujumbe unaotoka kwa mtumishi wa Mungu aliye madhabahuni ni wa kukemea yeye. Anasema, kwa nini mtumishi anasema habari zangu? Amesikia maneno ya watu. Wako against siku zote, hawako tayari kusikia Mungu anasema nini. Lakini nataka kusema na wewe leo kwamba Mungu anaonya, anakemea, anafundisha. Na akasema usimnyime mtoto fimbo. Ana fimbo zake anazotandika nazo watu, lakini watu wa kundi hili hawazitaki. Kwa hiyo wakati Mungu anaposema hawataki. Musa alisikia habari za Misri zile zilizokuwa zinaendelea kwa kule Misri na kitu gani anatakiwa afanye pale, na alibisha hata yeye, lakini mwisho wa kwisha alikubali. Na mwisho wa kwisha kundi hili ni neema ya Mungu iweze kuwafikisha mahali pa kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kinyume na hapo, ndio hao wanaoleta matatizo ndani ya kundi. Watahama hapa, wataenda kanisa lingine, lakini kwa sababu ni tabia iliyoko ndani yao, watapeleka kile walichokuwa nacho hapa huko pia, na ndio wanapeleka uozo kila madhabahu na kila mahali wakikanyaga, maana ile roho inayokuwa iko ndani yao inaendelea ikitenda kazi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kukataa kubadilika. Nisikilize nikueleze, kuhama kanisa sio kubadilika. Kubadilika na ubadilikie hapo ulipo, ili uone Mungu kwa nini alikupanda mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kundi hili ni kundi ambalo wanapofika mahali Mungu anataka sasa kuonyesha ule uweza wake ili aweze kumvusha mahali hapo, hawako tayari, maana hawana moyo wa kustahimili. Wakati Bwana anataka kumfundisha kwa vitendo, hana moyo wa kustahimili, kwa sababu walikuja kanisani wakiwa na sababu zao. Anakuja ana sababu na anataka kitu, na sababu inaweza ikawa sio kuja kuombewa tu. Kuna wengine wanakuja kutafuta pesa kanisani, kwani hamjawaona nyinyi? Mimi nimeshawaona wengi wanakujaga. Siku hizi ni biashara zinafanyika madhabahu, sio ile ya Yesu pekee yake ilifanyika akafukuza watu na akachapa watu, hata mpaka leo zinafanyika. Kuna watu wanatoka huko wanakuja, na sana sana niseme na wale waimbaji, mimi sijui kama wapo ama hawapo, mwache hiyo tabia ya kutafuta pesa madhabahuni. Kwenye madhabahu ya Mungu sio mahali pa kutafutia fedha. Kafanyeni biashara, uzeni hizo njiwa kule nje na sio kwenye madhabahu. Hauwezi kuja kwenye madhabahu ya Mungu kuja kutafuta pesa kwamba Mungu anahitaji watumishi, sio wafanyakazi. Wafanyakazi ni kwenye kampuni. Njoo kwenye kampuni yangu nitakuajiri. Lakini kwenye kampuni ya Mungu anawatenda kazi, maana ana mavuno ya kuvuna. Kwa hiyo anahitaji watenda kazi. Kwa hiyo wewe unayedongoloa shilingi shilingi kwenye madhabahu ya Mungu itakuteremsha shimoni. Na kama ulikuwa unafanya hivyo, ni siku yako ya kutubu leo.
Amen.
Maana watu wa namna hiyo hawaingii mbinguni kamwe. Kama Yesu angekuwa anaweza kuwaingiza mbinguni, asingewatandika wale kwenye madhabahu, kwenye hekalu la Mungu, kwa sababu alisema. Sikiliza nikueleze, alichukua fimbo kwa sababu alikuwa ashasema na mdomo. Na wewe sikia sauti hii leo kabla fimbo haijakuja, na ukatengeneze. Haleluya. Wakati Mungu anataka kufanya kitu kwao, hawana moyo wa ustahimili, wanaangalia mambo yao tu. Na kama hutaki, mimi kanisani tuna vyombo vyote madhabahuni, lakini nilifika mahali nikasema na vifungiwe. Hatufanyi biashara kwenye madhabahu ya Mungu. Tutaimba tena, tutapiga makofi. Mungu ataleta malaika nao wengi huku duniani wanaofanya biashara, na waende wakafanye biashara. Ziko kampuni nyingi ambazo watu wanafanya biashara hiyo, waende wakafanye biashara. Sisi tutamsubiri Bwana.
Amen. Kabisa.
Wamsubirio Bwana wataruka kama tai.
Yes. Ndio.
Wakati wao bado wana struggle, sisi tutakuwa tumepanda juu, kwa sababu tulimngoja Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Robo shantara masaa.
Oh.
Haleluya. Hao ni wale wanaokuja kanisani na sababu zao. Kundi la pili ni wale wanaokuja mbele zake Bwana jinsi waonavyo. Anyhow, ninavyoona mimi ndivyo nitakuja. Kwa hiyo vyovyote nilivyoona ndio nitakuja. Mungu hana mamlaka juu yao. Ni kundi ambalo wamekataa kujitiisha chini ya mamlaka yake Mungu. Wamekataa kujitiisha chini ya uongozi wake Mungu. Wamekataa kujitiisha chini ya amri, agizo, sheria na hukumu zake Mungu. Wanataka wawepo kanisani kwa jinsi walivyo na kwa jinsi wanavyotaka, na hawataki kuguswa hapo, hawataki kusikia chochote, hawataki kuambiwa chochote. Ni wakaidi, ni wajeuri, wana kiburi, wana majivuno, wanajiona na ni washindani mpaka kwenye madhabahu. Wana guts za kushindana mpaka na Mungu, wana guts za muuliza maswali, kumhoji Roho Mtakatifu. Nisikilize niseme na wewe, Na ulisikie neno la Mungu asubuhi ya leo. Unani wewe unayemhoji Roho Mungu? Unani wewe unayemhoji Mungu? Na ukitaka kujua hilo, kamtafute Lusiferi kama utamuona, ukamuulize yaliyomtokea. Biblia inasema katika ile Mathayo sura ya 22 mstari wa 14 kwamba waitwao ni wengi, na hao walioitwa ndio ule msaragambo ulioko katika kusanyiko, ambao na kundi la pili wamo humo ndani, kundi la kwanza wako humo ndani, ambao wako jinsi wanavyotaka wao.
Ndiyo.
Akiamua leo anataka kwenda left, anataka kwenda, na huwezi kumwambia usiende. Hawakai kwenye maonyo. Hata Mungu akisema nao kupitia mtumishi wa Mungu hawataki kusikia. Wamepanda juu ya madhabahu ya Mungu, wamepanda juu ya mtumishi wa Mungu, wakadiriki kupanda juu ya Yesu Kristo aliyewaokoa. Hiyo ni laana. Wako watu wako ndani ya kanisa lakini wanatembea na laana, na hiyo laana ikuondoke siku ya leo.
Amen.
Ukijijua uko kwenye kundi hili. Ramasaka. Twende katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 12. Wafilipi sura ya pili
Wafilipi sura ya pili mstari
12 ya sasa.
Neno la Mungu linasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitwa siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Haleluya.
Amen.
Utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka.
Ndiyo. Amen.
Hakuna mahali nimeona watu wamekosa adabu kama ndani ya kanisa la Kristo. Hakuna mahali nimeona watu wamekosa nidhamu katika kanisa la Kristo. Hakuna mahali nimeona watu wamekosa heshima kama katika kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale wanakuja anyhow they like. Jinsi yoyote wanavyotaka ndivyo wanavyokuja. Nisikilize nikueleze. Kuna oda kwenye ufalme. Kila ufalme una oda. Na hiyo oda ni sharti ifuatwe na kuzingatiwa ndipo uweze kuwa wa ufalme huo. Kila nchi ina sheria zake.
Yes.
Ni oda. Jaribu kavunje, na ukiweza nenda magereza, utawakuta walioko huko waliofikiri kwamba wanaweza wakakaa anyhow wakaishi kwa oda zao katika nchi, wako huko magereza kifungoni. Na ndani ya kusanyiko katika kanisa la Kristo tunao wengi wako katika magereza, lakini wako ndani ya kanisa, ni wafungwa katika ufungwa wa shetani, lakini wanasema tumeokoka. Kwenye sifa utawasikia wanaimba, na madhabahuni utawasikia wanahubiri, na kila kitu utawasikia utawaona wanafanya, lakini wafungwa. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kukaa kwenye oda. Kila ufalme una oda. Hata falme zetu za kiduniani hapa, wacha tu kwenye ufalme wote, kama ni prince anasema anaoa msichana, lazima yule afundishwe oda kwanza za ufalme ule ndio aweze kuingizwa awe mmoja wa wanafamilia. Sasa sisi tunakuwaje mmoja wa familia ya mbinguni wakati tunaikataa oda ya mbinguni? Tunataka tufanye nini? Tunataka tufanye jinsi tunavyotaka. Leo tunakutana, tunakubaliana kwamba tukutane saa 3, ibada zetu tunaanza saa 3, ibada zetu tunaanza saa 10, ibada zetu tunaanza saa 9. Wewe unakuja saa 11, unamwendea nani? Unakwenda kwa nani? Au unakuja saa 10:30, unaenda kwa nani? Kuna oda. Kuna oda. Kuna oda. Siku moja Mungu alinifundisha kuhusu hiyo oda. Akanionyesha, nilikuwa kwenye Morning Glory, akaniletea ndege wengi wadogo wadogo. Yaani ile flow walikuwa wanaenda nao, walikuwa wanaenda hivi. Wakishuka ni wote, wakipanda ni wote, wakishuka ni wote, wakipanda ni wote. Na ndivyo walivyokuwa wanapanda kutembea wakienda. Akaniambia kanisa limekosa oda. Hapa.
Hakuna bawa lingine wanaliona zaidi ya bluu. Hizi wings zao zilikuwa zimeishia na rangi ya bluu bluu. Kwa hiyo wanaporuka unaona tu ile bluu inaenda fya, wengine kote si weusi. Fya! Fya! Hakuna mmoja anaenda hivi wala anaenda hivi. Ona. Wale ni ndege ambaye hawalimi hawasokoti, lakini wanafuata oda. Waliwekewa hivyo na hawajakosa kutii tangu walipowekewa hivyo mpaka leo. Wewe una miaka mingapi kwenye wokovu? Saa ingine miezi hata hujamaliza, ama una miaka 20, lakini bado umeshindwa kutembea katika oda ya Mungu. Kanisani unakuja unavyotaka, unakuja jinsi unavyofikiri wewe. Ukiamua kuwahi unawahi, ukiamua kuchelewa uchelewe. Hakuna mtu anakuuliza. Mpaka mchungaji mwisho anasema jamani, ngoja ninyamaze kimya nimtazame tu. Ni laana hiyo, maana umeshindikana. Kajifunze kwa ndege wanavyoruka. Hakuna hata siku moja utakuta ndege wa njano na paa na ndege wa kijani. Hakuna siku moja utaona ndege wa njano na paa na ndege wa bluu. Lakini kwenye mkusanyiko kuna wenye wapaa na ndege bawa la kijani, la bluu, la nani. Ndio maana kuna confusion ndani ya kanisa. Na confusion hiyo haiwezi kuondoka, ni mpaka kila mmoja atakapojua nafasi yake na akaikae. Ndege wamejua nafasi yao na wameikaa. Chungu wamejua majira ya kuvuna, ya kuokota chakula. Ndio maana Mithali inatuambia sura ya 6 kwamba tukajifunze kwa chungu. Kwa nini mwanadamu ameshindikana? Watu wanatakiwa wajifunze kwa kanisa. Wanajifunza nini kwa kanisa? Wakati tuna kundi ambalo linakwenda anyhow linavyotaka. Nikiamua mimi nimepangwa kuimba, nikiamua sasa kuimba siimbi. Tena nitajichelewesha makusudi. Hiyo ni laana yako unajikusanyia. Wala umtesi mchungaji. Ni wewe uliamua kwenda pembeni, unajikusanyia wewe yatakao kwenda kukuletea shida kule mbele. Hili ni kundi ambalo linaishi katika kusingizia, linaishi katika hali ya kufanya chochote na halitaki kusikia kwamba nina maisha yangu, usiniguse na maisha yangu, mimi nione nikija kuabudu. But anything to do with my life, don't touch. Usiguse. Hilo ndio kundi la pili. Na hao wamejaa sana kanisani, mpaka wamewaingiza wachungaji wamekuwa waoga wa kusema na kukemea dhambi. Mtumishi mmoja akawa anahubiri akatoa ushuhuda, akasema nimeona mchungaji anaongozwa, na huyo mchungaji ndio alimwambia niliongozwa sala ya toba na waamini washirika hao ambayo tunawashirikisha kila siku kila kitu. Niliongozwa sala ya toba. Ni kwa nini? Akasema nilipojifunza kuhusu utakatifu, maana alijifunza kwa huyo. Mimi sijui alijifunzaje, mimi sijui. Alimuona labda aliadmire, akaona hapa mimi naona nitaweza kuelewa. Akabeba yale akasema nikayatendee kazi. Akayatendea kazi, akamuona Mungu. Akasema niyapeleke kanisani. Alipofika kanisani akaanza kuhubiri. Hawajasimama watu, akamwambia unatuletea mambo gani hapa? Wakamwambia tunaondoka kanisani leo. Usituletee vitu vya kigeni hapa. Mchungaji akiangalia akaona ndio watu wamekaa hapo ndio wenye kutoa pesa kanisani. Akasema basi mnisamehe. Akasema tukuongoze sala ya toba, maana umetukosea. Na yule mchungaji aliongozwa sala ya toba. Nasema na wewe habari za kweli, sio hadithi za Abunuwasi. Akaongozwa sala ya toba na washirika wamepanda juu ya mtumishi wa Mungu, wanaotaka kuja kanisani jinsi wanavyotaka, hawataki maisha yao yaguswe. Lakini nataka kusema neno moja. Tumesema waitwao ni wengi, lakini kumbuka kwamba wateule ndio wachache, na hao ndio wanaoingia mbinguni. Sasa hao kundi hili la pili, neema ya Mungu iweze kutosha, kwa sababu hili ni kundi ambalo limebeba, sijui nitaiwekaje hii, ni kundi ambalo limebeba mitazamo ya kidunia, na ndio wanataka wanataka kuileta kanisani, kwa maana kwamba michanganyo yote ya kidunia, mtu yeyote akija anasema mbona yule mama yuko karibu na mchungaji alafu kisha ndio yuko vile, na mimi pia basi hakuna tatizo. Lakini hamjui Kuangaliwa na kushughulikiwa na watu hawa kubadilika, kanisa haliwezi kubadilika. Hata tukafunga na kuomba kuanzia 1st January to 31st December, kanisa haiwezi badilika, maana makundi hayo yapo mpaka hizo roho zishughulikiwe na ziondolewe. Na ili ziweze kushughulikiwa na kuondolewa ni kuhakikisha kabisa kwamba hii aina ya roho hizi katika makundi haya yamedhibitiwa katika roho, na watu wanaobeba roho hizo waweze kudhibitiwa kiimani, ili waweze kunyooshwa na neno, ili wakae sawasawa na mapenzi ya Mungu. Oda. Ufalme wa Mungu una oda, na hiyo oda, nina neno napenda kusema sana, hakuna excuse kwa Mungu. Usifikiri hata siku moja kwamba utaenda kusogea mbele za Mungu siku hiyo alafu ukamwambia lakini Bwana, si uliona, si uliona hali yangu ilikuwa hivi. Kwa Mungu hakuna excuse. Nilisema hapa jana nikasema kwamba Mungu anajua mtu aliyekamilika, aliyekamilishwa na Yesu baada ya wokovu. Ndio maana alisema ilikwisha. Jana nilisema asubuhi. Kwa maana hiyo ni kwamba usitegemee, na sio siku hiyo, hata sasa usitegemee hata siku moja kwenda mbele za Mungu na kumwambia excuse me. Mungu hajui hiyo lugha, haina na haipo hiyo vocabulary, hiyo haipo katika ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu kuna mtu aliyepondeka, aliyenyenyekea, aliyeshuka, akakubali kutii, akakubali kutii Mungu katika wokovu. Ndio maana tumeambiwa kwamba na tukautendee kazi wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka. Kila itwapo leo nijione ya kwamba navukaje mimi siku ile ikifika, natokaje katika uso wa dunia hii niingie katika uso wa upande wa pili, navukaje? Kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asije akakudanganya, hata mimi nisikudanganye nikakwambia kwamba umeshaokoka basi yatosha. Wokovu ndio ume step in, ila kule ndani kuna mwendo, na kwa mwendo huo ndio inakutaka wewe sasa utembee. Nje ulisaidiwa, ulipokuwa nje ulisaidiwa uweze kuingia ndani. Ukishaingia ndani, ni wewe sasa, bidii yako ndio itakayokupa nafasi ya kuhakikisha kwamba umeingia na ukafika mpaka wapi. Sasa kuna watu wanakuwa wameingia hao, wanafikia hapo kwenye kizingiti cha mlango, wakishaingia ndani wamebaki hapo, hawasogei. Kuna wengine wanaenda mpaka jikoni, wanataka waje. Nampenda sana Apostle. Siku ya kwanza nilikuja nikamkuta asubuhi ameamka anatengeneza breakfast, nikasema we hao ndio watu wanatakiwa sasa kwenye ufalme wa Mungu. Wewe unangoja uambiwe. Mwingine akaniambia mimi nafunga na kuomba Mungu aniambie, kwa sababu sio lazima. Nikamwambia sio lazima, eh? Dhiki kuu inakuja. Kama unasubiri ukawahubirie hao, nikupe taarifa mapema. Kwenye dhiki kuu hakuna injili. Injili itakuwa imefungwa. Sasa wewe kama unasema bado unataka kufunga, umuulize Mungu, nakupa nafasi kafunge. Na ukishafunga utaniambia nani alisema na wewe. Kwa sababu Yesu ashasema enendeni. Enendeni maana yake ni nini? Na akasema mavuno yako tayari. Ina maana kwamba mavuno yako tayari tangu Yesu yuko hapa alipokuja. Na alijua yeye ndiye aliyekuja kuivisha mavuno. Wewe leo unayetaka Mungu aseme na wewe ndio utumike, unataka aseme na wewe kitu gani? Ndio maana watu wanamsikia shetani sasa. Mtu anaanza kusikia shetani, Mungu ameniambia si nifanye hivi, si Mungu ameniambia nifanye hivi, Mungu ameniambia, na huku umeasi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itutoshe. Nikamwambia nenda kafunge na uendelee kuomba. Sisi wacha tuhubiri Injili, tufunge ukurasa, maana sisi ndo wale wa mwisho tunaotengeneza bibi harusi. Saa hii kwetu ni asubuhi, bibi harusi anapambwa. Saa 7 anatakiwa kanisani, bwana harusi amsubiri kwa ajili ya kuja kufunga ndoa yake.
Hey.
Wewe kama bado unataka kwenda kuuliza, nenda kauliza, utakuta mume wako ameoa mke mwingine. Na wale wanaoenda si kwa hivyo hata kwenye ndoa, wewe nenda katafuta maneno kwa watu barabarani, utakuja kusikia mume wako ana ndoa ya pili kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fanyia kazi wokovu ulio nao kwa kuogopa na kutetemeka, maana muda sio rafiki, sio rafiki, sio rafiki na sio rafiki. Siku moja Bwana akasema hivi, akasema waambie hawa watu wanakataa kuifanya kazi yangu, nina jeshi ninaliinua na nimeshalipanga. Akasema mtawaona watoto. Tulikuwa na mtoto siku hiyo mdogo wa saizi hiyo, nikamwonyeshea kama miaka 5 hivi, mdogo mdogo, kama kale kamekaa pale kana inama chini, yule mama mwenye nguo ya papo ako katoto huyo kadogo kama vile. Akasema mtawaona watoto kama hawa wakihubiri Injili, kwa sababu nyinyi mmekataa, kaeni, ila nina jeshi nalo liamsha sasa hivi. Akasema jeshi hilo litapita. Akasema mlishaona nyuki wakipita, mlishaona nzige wakipita. Nzige wakipita, wakifika kwenye shamba la mtu, kufumba na kufumbua hakuna hivi, kufumba na kufumbua hakuna kitu pale, kwamba wakifika ni fya, ni ile ni fya, wakiruka wanaenda wanatoka na mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuendelee tu kujifanya bado tunashangaa shangaa, tuendelee kujifanya bado tunaendelea tunataka tuone tu namna gani naweza nikafanya, namna gani naweza kufanya. Tendea kazi wokovu uliopewa kwa kuogopa na kutetemeka, ukijua ya kwamba kuna siku inakungojea utaenda kusimama. Mimi hapo ndio nasema hiyo ndio kikomo cha mwanadamu, kikomo cha kila kitu, kwamba hata nikienda wapi mimi nikishafikiaga hapo tunasinyaa narudi chini. Nasema Bwana, mimi nitasimama kwa ajili yako, kwa sababu najua hata nikikaa miaka 100 huko duniani, lakini kuna siku nitaondoka. Kwa nini sitendee kazi huko ninakoenda? Mahali ndio kwangu kwa milele. Ndio maana niko mbele yako leo.
Amen.
Haleluya. Na wewe niko mbele yako leo ili na wewe ukawe mbele ya mtu mwingine kesho.
Amen.
Ukasimame mahali palipobomoka kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tutendee kazi wokovu wetu kwa kutetemeka na hofu. Kwa hiyo hili ni fungu ambalo linakuwa katika sura hiyo, na fungu hili hubeba maamuzi yao wenyewe. Hawatakagi kusikia kitu kingine. Mambo yote yanayoendelea yeye ana ya kwake anataka kuyafanya, na wanabeba maamuzi hayo ya kwamba nini nifanye mbele za Mungu. Ni kwamba wao wanamweka Mungu, wanamwekea Mungu masharti, na wanamchukua Mungu na kumuingiza kwenye mitazamo yao na mielekeo yao, wakimtaka Mungu afuate ya kwao. Lakini Mungu hayuko hapa kwa ajili ya kufuata ya kwetu. Alishakuja, alikuja akatufuata ili sisi tumfuate. Kwa hiyo alimaliza kazi ya kutufuata, ametuachia sisi kazi sasa ya kumfuata yeye. Kwa hiyo kundi hili linaweka masharti yake kwa Mungu kwamba ukitaka mimi nije kanisani ukubaliane na mimi. Kwa nini hilo kanisa lina masharti hivi? Ukitaka mimi niwe hivi, basi ukubaliane na mimi. Hayo ni ya kwako. Hayo ni ya kwako wewe. Hayo ni ya kwako. Lakini ya Mungu ni yapi? Anasema imeandikwa, mimi ni mtakatifu na sharti nyinyi muwe watakatifu. Akasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Yaani hakuna mwenye mwili atakayemuona Mungu asipotengeneza amani na asipokuwa na utakatifu. Lakini leo ukikuta watu walioghafilika ndio hao, watu waliochanganyikiwa mioyo ndio hao, watu ambao mioyo yao imeshuka, imekata tamaa na mpaka wanakimbia ndio hao, kwa sababu hawako tayari, mioyo yao imekataa kuwa wastahimilivu. Lakini nataka niseme hivi, hakuna mtu anayeweza akakukabidhi dhamana. Wokovu ni dhamana, na ni dhamana ambayo ni very Kwa sababu imebeba thamani ya ufalme. Haiwezi kufananishwa na dhamana ya kitu chochote hapa duniani. Weka madini ya aina yote hapa duniani, haiwezi kufikia wokovu. Nikisema hivyo nina maana hii, kwa sababu wokovu ulikuwa established mbinguni ili ukatende kazi hapa duniani. Mhimili wa udhibiti wa wokovu umeshikiliwa mbinguni, na mimi hapa duniani siwezi kuuendesha wokovu anyhow, jinsi ninavyotaka, haiwezekani. Lazima mimi nikubali, nishikamane na ule wokovu, nivutwe na ule mhimili wa kimbingu, ili mawazo yangu yawaze sawasawa na Bwana, mwenendo wangu uende sawasawa na Bwana, tabia zangu zibadilike. Ndio maana badiliko linatakiwa lionekane katika maisha yangu na si vinginevyo, si vinginevyo na si vinginevyo. Tuache kelele nyingi tunapiga. Mtumishi wa Mungu jioni jana akaturukia hapa na kichura akisema unaimba sijui nini boda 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 boda. Tuache, sisemi kwamba tusiimbe, nasema tuache hayo, sio kwa kuacha kuimba, sio kwa kuacha kucheza, hapana. Tuache huo ushabiki, tuingie kwenye kumaanisha, tuwe part and parcel ya ufalme, ushirika wa ufalme.
Amen.
Ndipo nitakapokuwa naruka hivyo nikiimba, my spirit man anakuwa amehudhuria katika ufalme wa Mungu mbele za Bwana, akiniwakilisha mimi ninayerukaruka hapa chini. Kama ni kuabudu, unaingia rohoni, na huwezi ingia rohoni kama yule mtu wa rohoni hayuko hai, kama amedumaa. Tulimwangalia jana asubuhi, hauwezi ingia rohoni. Sikiliza nikueleze, unapoanza kuabudu, unapoanza kusifu, yule spirit man anaondoka, anaachana na wewe, anasogea mbele ya baba yake, anakwenda kujihudhurisha mbele zake. Ndipo wewe ukiwa hapa duniani ndio una feel his presence, unasikia ule uwepo, kwa sababu umeunganishwa na ufalme kupitia yule mtu wa rohoni ambaye yuko mbele za Baba, anakuwakilisha pale.
Amen.
Lakini leo tunaona tunapotaka kuja jinsi ninavyotaka, kufanya ninavyotaka, tumebaki na usanii ndani ya kanisa. Na ile the true worship ambaye Yesu alisema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 22 haipo. Haipo. Kama ipo ni mmoja ama wawili, unaweza ukaspot, lakini haikuwa hivyo. Wana wa Mungu wanapokusanyika pamoja, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anahatamia sasa ibada hiyo.
Yes.
Anahatamia kwa sababu sote tunatakiwa tuwe in the spirit. Yule anayeongoza na yule anayeongozwa. Sasa wewe umekaa kule unampigia mahesabu yule ambaye amekaa hapa. Unaharibu uwepo kwa sababu una ya kwako ambayo unataka. Unafukuza uwepo kwa sababu una ya kwako ambayo unautaka. Na yule aliyesimama madhabahuni kila akikaa anaona kila anachopeleka kinamrudia. Kumbe wewe una patch kwa mawazo yako mabaya, kwa kufikiri kwako hivi anasema nini sasa hivi? Yeye anafikiri nini? Yeye anafikiri nini? Mioyo yetu inaposhindwa kujiungamanisha, ndio tunabakia katika hali hiyo. Lakini leo itakuwa ni siku yetu jamani. Neema Mungu tosha, sije nikapita muda.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona hili kundi ni watu ambao wana maamuzi yao wao wenyewe, na wao hawako tayari kufata maamuzi ya Mungu, na wanasema wao hawako tayari kutendea kazi kile walichofundishwa. Hao watu hata ukawafundishaje, fundisha, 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 yaingia huku yatokea huku, maana hakuna hapo, pamefungwa, haiwezi tumbukia kwenye moyo. Kwa hiyo ikiingilia hapa, kuna way out tena, kuna outlet huko, inaenda zake. Moyo unabaki vile vile, kesho anafanya yale yale, uchafu ule ule, ubaya ule ule, mtu yule yule, tabia zile zile, na unashindwa kuelewa kwani kuna shida gani hapa? Na kufundisha unaofundisha, lakini shida ndio hiyo, hawako tayari kukubaliana na Mungu katika yale anayoyataka. Kwa hiyo walishafunga mlango tayari. Kwa hiyo hata wakija kanisani wanajihudhurisha tu katika mwili. Siku moja Roho Mungu akaniambia, akasema mara nyingi Watumishi wa Mungu mnahubiria mapepo ndani ya kanisa. Nikasema ndio mambo gani haya? Tunahubiriaje mapepo na ni watu tunawaona? Akaniambia sikiliza nikufundishe. Akasema watu wanakuja ndani ya kanisa. Wakishafika kanisani wakikaa, wataimba sifa, watarukaruka, watafanya kila kitu. Wakati nataka kusema nao, kuingiza kitu ndani yao, wale mapepo wanakuja. Wanaangalia, si wanawajua watu walivyo, wanawafuata. Wakifika pale, wengine ni wateja wao. Anafika pale, anasimama hapo nyuma yake, anampiga na upofu na usingizi wa kiroho, anamhamisha huyu mtu, anampeleka Nairobi. Anaanza kukumbuka kule Nairobi wale watoto niliwaachaje hivi, na ile kazi nilikuwa nafanya nafanyaje, lakini yuko kanisani na anamtazama mtumishi na Biblia ameshika hapo, lakini hayupo. Anasema huyu mtu nafsi yake inakuwa imeshahamishwa, amesafiri, ameenda, yuko huko nyumbani kwake. Mwingine yuko anadai madeni yake kule Kariakoo, mwingine yuko anafanya biashara huku, mwingine anawaza kesho nilikuwa na mpango kwenda kumuona mtu fulani, mwingine anawaza nikitoka hapa. Kwa hiyo anakuwa amehama, wako barabarani wanazururishwa, waliokaa pale ni mapepo. Kwa hiyo unamaliza kuhubiri, ndio wale watu wanazindushwa, wanarudishwa. Ulisema nini na wao? Hamna kitu, kwa sababu ni mapepo ndio walikuwa wamejaa pale kwenye miili yao. Niliogopa na nikaelewa tatizo ambalo nilikuwa nikilitafakari siku zote, nikapata majibu kwamba kuna shida, lakini shida hiyo nani atakayeweza kuniondoa hapo? Ni mimi mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kuniondoa, ni mimi. Nikikubali kuwa mteja wa pepo nitakuwa na nitaendelea hivyo, na nikikubali kukataa kuwa mteja wake sitakuwa. Wewe huwezi kufikiria kwamba watu watakaa masaa matatu, manne, matano wanapiga story, story zimenoga, masaa 6 wako mahali, hakuna mtu anatoka anaenda toilet. Ngoja mahubiri yaanze. Utapanda basi hapa unaenda Arusha, hawasimami zaidi ya kusimama Korogwe. Mtu amekaa kwenye kiti mpaka anafika Korogwe 4 hours ainuki na aseme amenyamaza. 1 hour ya mahubiri huwezi kaa. Huwezi kukaa. Unakuta mtu anahangaika, utafikiri kwamba kuna miiba kwenye viti. Katafuta ulianza nini kuwa mteja wa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda kufundisha mahali fulani, nikasema Yesu, ni nini hii? Watu wanafanya biashara zao ndani ya kanisa. Sasa nikasema kwa sababu mimi ni mgeni, mimi nihubiri. Baadaye nikaja nikagundua Mungu amenipeleka kwa ajili ya mtu mmoja tu, na huyo mtu nilisimama naye mpaka sasa hivi nimemvusha alikotakiwa kwenda.
Amen.
Ndio nikaelewa kwamba wengine wana biashara zao. Mwingine simu inapigwa anaingilia mwisho ametoka nje anasimama hapo dirishani lele lele, akimaliza anarudi. Mwingine anakwenda anamfuata mama mchungaji, anakwenda anakaa anaongea naye anarudi. Sasa watu wanafanya biashara gani? Na huko mimi nahubiri. Lakini nikasema sasa nitakemea nini? Askofu kakaa hapo pembeni kwenye kiti chake kikubwa hapo madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe. Hilo ndio kanisa sasa, kusanyiko. Tuna watu wa namna hiyo ndani ya kanisa ambaye hawataki kuambia. Mtu wa namna hiyo ukimkemea na kanisa anahama, anaondoka, umemzuia uhuru wake. Kwa nini? Alitaka aje anavyotaka, wewe kwa nini unamquestion? Lakini nyumba ya Mungu ina order. Mbele za Mungu kuna order. Kila mahali kuna order. Huwezi kufanya unavyotaka mahali nyumbani kwako ukafanya unavyotaka, na wewe nyumbani kwako unaweka order pia. Kwa kila mahali kuna order, aidha ya kufuatwa ama ya kufata. Ni nyumbani kwa Mungu tu pekee ndio unaona watu tunafanya fanya vitu vya ajabu. Wachana sana mambo mengi. Hata niweke meki pembeni. Twende kwa nyumba, sisi tumetoka wote kwenye dini zetu. Mimi nimetoka Roman Catholic. Hakuna mtu anaweza kuinuka kwenye kiti akaenda kuanza kuzurura zurura wakati padri yuko madhabahuni anahubiri. Hakuna mtu anaweza kufanya biashara namna hiyo. Alafu unatoka kule ukiwa umekaa na adabu zako unakuja hapo unaanza kufanya uhuni. Ndio mambo gani hiyo? Nani aliwaroga? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo watu hawa hawako tayari kusikia wala kufanya chochote, kwa sababu wamekuja na mafurushi yao na hawataki kutuliwa mzigo huo, wanataka waondoke nao. Kwa hiyo hata nafasi ya kusema kwamba iingizwe kitu hamna, kwa sababu furushi lao limejaa na wanaondoka nalo hivyo. Wao wanabeba mizigo tu, wanaingia nayo kanisani, wanakaa, wanaondoka nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe kwamba sisi kama wana wa Mungu tuelewe kabisa kwamba kwa Mungu kuna oda, na kwa kukosa oda, sisi kwa kushindwa kukaa katika oda, ndio maana unakuta kwamba muumini anamwona mchungaji kama jambazi, mchungaji anamwona muumini kama jambazi. Kwa hiyo watu wawili wamekaa kwenye jengo moja, kila mmoja amekaa mmoja anamwangalia kipembeni pembeni, na amekaa standby. Saa ngapi atasikia tu ono wa maso akimbia yeye. Na ndio maana mimi nasema na nyinyi mtakubaliana nyinyi, mimi ni watumishi wa Mungu mmekaa hapa. Makanisa yetu ya kiroho hakuna permanent members. Hamna. Hawapo. Hawapo kwa sababu ya hizi spirit ninazosema. Hawapo. Ni rahisi kumconvert Muislamu ukamuingiza kwenye wokovu. Ni ngumu kumbadilisha mtu amebeba roho hii. Kwa sababu huyu mtu ameshafika tayari na yule hajafika, anaweza akakusikiliza. Huyu ameshafunga masikio, hasikii tena na hataki. Na hii sasa nikwambie imeleta tatizo gani? Hakuna respect kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana leo muumini anaweza akainuka akamsengenya, akainua neno la uongo, tusi, akamsema mtumishi wa baba yako kiroho ambaye amesimama madhabahuni anakulisha kiroho. Wewe unainua tusi kwenda kumtukania pale, lakini unasemea kule pembeni. Respect itatoka wapi kwa sura hii? Kwa sababu yeye sio wa hapo. Kwa sababu hakuna aliye permanent. Leo utamuona atakupigia kelele, preach, preach, hubiri. Kesho subiri usikie anayosema kule mtaani. Kesho hayuko hapo, ameenda huko mtaani. Unaanza kusikia vitu vya ajabu vimetoka kwake. Nilisema mwanzo, hawana nidhamu, hawana adabu, hawana heshima. Na hii imesababisha kutokuwa na ile fatherhood na sonship relationship, ushirika na uhusiano wa mzazi na mtoto haupo. Haupo. Nyinyi mtakubaliana na mimi. Unaweza ukamchukua mtu ukamlea ukambeba ukasema nimepata mtoto. Wakati unasema umepata mtoto, hayupo, unamtafuta hayupo. Anakuambia mimi sio mtoto wako. Hawana adabu, hawana nidhamu, hawana heshima, kwa sababu ule ushirika kati ya mtumishi na yeye, nikimaanisha kwamba watu wa kundi hilo haupo, kuna bonde hapo. Hawawezi kukufikia na wewe huwezi kuwafikia. Na ili waweze kufikia Mungu, kumbe wanakuhitaji wewe. Sasa bila kujua kwamba bila kukubali kuvuka bonde hilo, Mungu hawezi kumuona. Na ndio watu wa namna hiyo wanasemaga tu, nasubiri matokeo. Maana wazungu wanasema time will tell. Wakati huzungumza kwa vitendo. Kwa sababu Mungu hana haraka. Sasa sisi ndani ya kanisa ama sisi kanisa kama kusanyiko, kwa vitu hivyo ndio leo unaona kanisa taabu zimezidi ndani ya kanisa kuliko wale walioko nje. Sio kwamba ni shetani jamani. Wakati mwingine hata shetani anasema jamani, achaneni na mimi basi. Hata kama mimi ni mbaya, achaneni na mimi, mimi siko huko mnakonipeleka. Ni nyinyi wenyewe mmeshindwa kumtii Mungu wenu. Mmeshindwa kukaa na adabu mbele za Mungu wenu. Msinisingizie. Sio kila kitu utasema kwamba ni shetani, ni wewe pia. Ulimfungulia mlango wewe. Nisikilize. Niko na nyumba yangu, nikifunga mlango, nyoka anaingilia wapi? Hawezi kuingia. Nikiuacha wazi, si anaingia? Kila aina mdudu si ataingia? Ehe.
Anasema kama mlinikaribisha mimi nifanyeje? Si ndio nilikuja? Kama uliniita kwa matendo yako nifanyeje? Si nilikuja? Sasa kuja kwangu baya ni nini? Si nimekuja kukupa haja ya moyo wako yule ambaye ulitaka. Eva alimkaribisha shetani kwa kukubali kumsikiliza, na shetani akampa haja ya moyo wake, na alipompa haja ya moyo wake, matokeo yake tumeyaona. Leo hii hata tunashindwa kumtii Mungu kwa sababu ya hilo lililofanyika wakati huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho Hawa alikipokea kilienda kikabadilisha mwelekeo na mtazamo wake mbele za Mungu, na kilipobadilisha ikawa hakuna jinsi anaweza akamuelewa tena Mungu. Na ndio hiyo kazi iliyoko leo. Ni rahisi nikasema kwanza kumhubiria mtu ambaye hajaokoka akakuelewa. Ni ngumu kuwahubiria, kuwafundisha watu ambao wameokoka, wamefunga masikio yao yanaingia yanatokea kule. They don't want to listen, hawataki kusikiliza. Utakaa na watu utaona na kuitikia, wanakutazama, hawako na wewe na hawajakusikiliza kwanza kabisa. Kwanza walikuwa wanasema utamaliza saa ngapi waondoke zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni mkajifunza watu wanapokaa uwanjani, wanapoangalia mpira, wanashabikia wanadamu, lakini wakaa kwenye furaha yao, ile ndio furaha yao. Furaha yangu ni nini mimi? Kama mimi nasema nimeokoka, kama mimi nasema ni mwana wa Mungu, furaha yangu ni nini kama sio katika Bwana? Na iweje kwa Bwana kuwa tena kikwazo? Furaha yangu ni nini? Na inatoka wapi? Kwa hiyo ule ushirika kati ya baba na mtoto haupo. Kila mtu, hata leo mtu mpya akija kanisani, mchungaji anamwangalia kwa gia kwanza, aseme kitu, atanyamaza mpaka muone amekaa kaa kwanza, anasema ah, okay, ameelekea elekea kama anakaa. Kwa sababu watu wanaogopa. Sasa ukamchukua unaona kama hivi na hivi, unafikiri anafaa, kumbe unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajabu ni kwamba tunakaa katika kundi moja, nyumba moja, kwa maana kusanyiko moja, kama wana wa Mungu, kama watu tuliookoka, lakini tukiwa tumebeba matabaka. Na matabaka hayo ndio yale ambayo yanafanya kwamba hakuna kuaminiana ndani ya nyumba ya Mungu, lakini haikuwa hivyo, na kusudi la Mungu haikutakiwa kuwa hivyo. Mimi sijaelewa tuseme kwamba sisi ni ndugu. Biblia inasema katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza anasema, jamani, angalieni inavyopendeza watu wakikaa pamoja, lakini akaongeza katika umoja. Yaani lazima nia ziwe zimepatana, sio kukusanyika tu tumekaa hapa, wakati wewe uko Nairobi, wewe uko Kenya, uko sijui Mombasa, wewe uko Dar es Salaam, yule mwingine yuko Mbeya, mwingine yuko Morogoro, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko mahali fulani, kila mahali, kila mmoja ametawanyika, ana safari zake huko aliko ndani ya moyo wake, lakini tumekaa nje tunaonana kwa nje, alafu shuhudia kutokee kitu, ndio utashangaa wa Nairobi yuko wapi, atakimbia Nairobi. Wa Dar es Salaam ataenda Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Hawakuweko hapo, mioyo yao ilikuwa haiko hapo. Lakini angalieni nyinyi mapadri, wengine ni wazinzi, sisemi ni wote, wengine ni wazinzi na wamezaa na wamejengea wanawake nyumba na kufanya nini. Ni Mkatoliki wale nafahamu nilitoka huko, lakini sijawahi kuona mshirika wa Ukatoliki akimsema padri. Wanawaprotect, wanawalinda, wanalinda yale mafuta ya kiongozi wao, wanalinda. Leo huku hatuyafanyi hayo, lakini ndio mnatusingizia. Mambo gani haya sasa? Wale wanafanya wanakuwa protected. Mtoto ni yupi kama sio yule anayeprotect babake? Hata kama ni mchawi, lakini yule ni mtoto. Amekubali huyu ni baba yangu, ni mchawi, but he's my father. You can't touch him while I'm alive. Kama Petro aliyosema nani akuguse Yesu na akakata watu masikio. Wewe unaweza ukamkata nani masikio? Ukisema kwamba Wazinzi. Ulimuona akizini? Na tukajifunze kwa chungu, tukajifunze kwa ndege wanaoruka wenye mabawa ya kufanana. Hatuwezi kukaa pamoja kama kusanyiko tukiwa tumebeba matabaka, kwa sababu ndege wa njano, blue, pink, white na nini hawawezi ruka pamoja hata siku moja. Kila mmoja utafuta kundi lake akaenda. Ni ndani ya kanisa tu ndio nimeona kuna msaragambo, kuna kila kitu kimekusanywa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nisije nikamaliza sasa. Mimi sijui hapa natakiwa kuondoka saa ngapi, neema ya Mungu itoshe. Nimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu kwa kweli itutoshe, kwa sababu leo unaweza ukakuta mtu amekuwa very loyal kwako, amejitiisha akasema wewe ni mababa dadi dadi dadi, kesho yule nimemgundua ni mchawi bwana, yule mimi nilikuwa pale tena, mimi nilikuwa nabeba mkoba wake. Neema ya Mungu itutoshe na tuondoke kwenye kundi hili la kuyataka kuyafanya jinsi tunavyotaka, bali tukubali kugeuzwa kwa kuutendea kazi wokovu wetu kwa hofu na kutetemeka.
Amen. Amen.
Tatizo hili linafikisha mahali ambapo inaondoa ile bond na kanisa haliwezi kusimama. Ndio maana tunasema tuna tabaka nne tunaziangalia tofauti kwa sura ya mtazamo wa kanisa kama kanisa. Kristo amechelewa kuja kwa sababu ya mitazamo hiyo, makundi haya, kwa sababu ile bond ambayo ilitakiwa ionekane ama iwepo, kifungo ambacho Mungu alikiandaa kwamba okay, amewaweka. Mtumishi wa Mungu jioni jana alisema sana, Nabii Stephen akasema kwamba watu wanakamilishwa na zile huduma tano. Kwa hiyo Yesu Kristo aliposema kwamba amewaweka hao kwa ajili ya kukamilisha watakatifu ili kazi ya huduma iweze kutendeka, tuweze kufika katika kile kimo cha cheo chake, alikuwa anajua kabisa kwamba ameweka mtiririko ambao kwa mtiririko huo kanisa lake litafika mahali pa ngazi ile ya mwisho ya bibi harusi, maana watatengenezwa kila mmoja na jinsi yake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kama hilo linashindikana na kanisa limeanza kutawanyika, twafikaje kule kwenye cheo cha Kristo?
Amen.
Hatuwezi. Kwa hiyo kanisa kama kanisa, kama tulivyo kama kusanyiko, tumefika mahali pa kuzuia Kristo Yesu achelewe kuja, kwa sababu sisi hatujakuwa tayari. Lakini hawezi kuchelewa kuja forever. Kuna wakati atafanya maamuzi, atafika mahali atasema enough is enough. Ndio maana akasema wa mwisho atakuwa wa kwanza. Na nisikilizeni niwaambie, sasa hivi nendeni kwa RC mtawakuta wanahubiri injili, wanahubiri hapa kwa mkono, wana kongamano yao, wanafanya kongamano la Roho Mtakatifu, wanahubiri na zile nyimbo ambazo za kuabudu zenye kushusha uwepo, ambaye nyinyi hapa katika kanisa, sisemi kanisa hili, yaani sisi kama kanisa la Kristo tumezikataa, tukaingia kwenye usanii, ndio wale wamezichukua wanaimba, kwa sababu sasa zile ndio zilikuwa zinashusha uwepo wa Mungu. Sasa Mungu ameona sasa hawa watu mbona wameniacha, ngoja nitafute wengine watakaonikaribisha, angalau nishuke na mimi niweze kuwepo. Kwa hiyo wale wamezipokea ndio wanaimba nyimbo za kuabudu ambazo sisi tumeziacha, kuhubiri ambapo sisi tumeacha, wale ndio wanahubiri na mapepo wanakemea. Uliona wapi sasa Wakatoliki wakikemea pepo? Lakini wanafanya sasa. Na usishangae ukasema kwamba wamebeba mapepo. Hapana, ni Mungu yuko kazini, kwa sababu sisi tunamchelewesha. Kwa hiyo anasema wacha inue wengine watakaovuna mavuno, wakati sisi bado tunajitazama kwenye kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa Waluteri ni hivyo. Ukisikia ibada zao unasikia kama vile mwili unasisimka. Ingia kwenye makanisa yetu, unaingia unaangalia, unasema ni mambo gani haya? Mbona tumekuja kuangalia show? Tunakuja tunavyotaka, tunafanya tunavyotaka, na hivi ndio tumeamua kufanya. Kwa hiyo tunafanya. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu imegeuzwa kuwa stage show. Kwa maana kila mmoja, mimi nataka kujua, mimi naimbaga. Wakati fulani mtu mmoja akaniambia, huo alinitajia kwa majina, mimi siwajui hao watu.
Lakini ni waimbaji wa kidunia dunia. Huwa unasikilizaga nyimbo zao ili uweze kujua namna gani utaweza kuimba. Mimi nyimbo zangu zinatoka mbinguni. Na nasikilizaga mbinguni. Na ninaimba na malaika. Sasa ukiniambia nikamsikilize fulani, mimi najua za kwake zinatoka wapi. Sasa leo sisi tunakwenda kujifunza kwa wale wa dunia. Tunaenda kuokota mali yao. Ndio ulisema kwamba hawatainuka, hawawezi kuinuka kwa sababu mpaka waache yale mapokeo waliopokea. Warudi kwenye mtazamo wa Mungu. Tuimbe na malaika. Roho Mtakatifu atufundishe nyimbo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufike mahali usikie uwaone malaika wanaimba, ndio hiyo wimbo ukauimbe wewe.
Yes.
Sikuelewa na sikuamini mpaka siku nilipowaona. Nikasema sijasikia sauti ambazo nilizisikia kwa malaika wakiimba. Alfajiri wakiwa wanamwabudu Mungu. Alfajiri wakiwa wanaimba. Nikasema, na ilikuwa ni Mungu ananifundisha akisema, nyinyi mnaona shida duniani, nyinyi mnaona taabu duniani. Wale malaika wakawa wanaimba, uzuri wako watanda ulimwengu. Walikuwa wanaimba kwa Kizungu, your beauty is all over the world. Mimi naona nini mpaka ndio nataka Mungu afate ninachotaka? Nina nini mimi ninachojua? I need to learn from him. Nahitaji kuadapt from him. Maana yeye ndo ana kila kitu. Kwa hiyo mimi sio mimi nataka yeye afanye ninavyotaka. Nilitoa wapi kile ninachotaka yeye afanye? Waimbaji mwache ndombolo. Hamjui zilitoka wapi. Mwache tongues zingine ambazo hamjui zilitoka wapi. Kuna watu wamepokea upako wao kule. Usione mtu amesimama kwamba ni star, ni star, ni star. Alafu akasema nataka kufanya kama yeye. Mkachukua na show zao mkazileta kwenye madhabahu. Na najisi madhabahu ya Mungu. Tafuta uone mbingu inafanya nini na inasema nini. Itafute ratiba ya mbingu. Utaimba kama malaika. Maana utaimba na malaika.
Amen. Amen.
Na Roho Mtakatifu atakupa wimbo kila leo.
Amen.
Eti wewe unaimba nyimbo za Mungu, alafu mtu ambaye hajaokoka ndio anakutungia wimbo huo akuletea kuimbia. Nani kasema? Nani amesema hilo? Malaika walienda wapi? Walikufa. Mimi nawaonaga na wasikia. Nikiwa kwenye ibada kama hii, ananipa nyimbo, naimba. Na tunaingia studio tunarekodi na tunapeleka hewani.
Amen.
Wewe unaenda kutafuta mtu ambaye hajaokoka eti kwa sababu ana mashairi. Mashairi ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. We need to be led by the Spirit of the Lord.
Amen.
Tunahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu na sio kumtaka yeye aongozwe na sisi. Nisikilize nikwambie, na kama wewe ni mwimbaji na una nyimbo ambazo umezifanya namna hiyo, nakwambia hizo sio za kwako.
Yes.
It's the earlier the better. Ukaachana nazo uanze upya na Mungu.
Amen.
Jamani, mimi nani ananiguide hapa na muda? Haya, naona mama anakuja, acha niendelee kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe.
Amen.
Watu hao wanafanya wanavyotaka, wanakuja wanavyotaka. Kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Alikuja mmoja pale kanisani. Mimi nilikuwa safari, nikamwona kuna kijana mmoja, nikaanza nikamtafuta kwenye ulimwengu wa roho, akasema simuoni. Mtumishi mzuri, nikasema simuoni. Kijana akasema basi sasa hata kama mimi nimeamua kuabudu hapo mtanifukuza. Nikasema jamani, kuabudu ni maamuzi ya mtu. Na kuja hapo ni utashi wa mtu. Kama utashi wako umempa kuja hapo, na kae. Lakini kwa kile mnachosema, hapana. Hapana. Madhabahu itamalizika. Niko very strict kwenye madhabahu. Ndio maana mmeshuhudia ule uwepo ambao mmeuona pale. I'm very strict. Na ukiwa umekaa vibaya, uweze kukaa kwenye hiyo madhabahu.
Yes.
Utakimbia tu, utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliporudi nikakaa naye. Nataka kumjua. Nieleze wewe ni nani? Umetokea wapi? Baba yako wa kiroho ni gani? Zile PO box tulikuwa tunazitafuta, yule akashuka kama Melkizedeki. Ajulikani baba yake wa kiroho ni nani? Mimi nikazitafuta hizi.
Akaeleza, akaeleza, akaeleza. Aha, huduma gani ulikuwa unafanya kule? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Roho Mungu akaniambia hajaokoka hata kuokoka huyu. Nikamwambia wewe sio mtumishi wa Mungu na usiseme hivyo tena kuanzia leo. Na hata kuokoka hujaokoka. Akabisha, nikasema sasa mimi usiseme hivyo mbele yangu. Wewe sio mtumishi. Nikamwacha. Baada ya wiki moja nikamwongoza sala ya toba. Ndipo alipokiri kwamba ni kweli nilikuwa sijaokoka. Na ndio hao tunawasimamisha kwenye madhabahu. Wanaimba na kucheza ndombolo. Mtu anakuja anasema mimi ni mtumishi. Alafu kisha anamwambia sawa, fanya hivi, sawa, fanya hivi, sawa, fanya hivi. Wanafanya yale wanaoyataka wao kwenye madhabahu ya Mungu. Na madhabahu ya Mungu inanajisika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, mimi bado naruhusiwa? Nimekoma eh? Asante bwana kungoja wewe, maana nishaanza kuona. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe. Na msinipige mawe, bado narudi madhabahuni. Muendelee kunipenda. Nitamalizia. Lakini.